الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغم وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى آتاه اليقين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعة. Waja Allah, sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehma Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waja Allah, nakuhusieni pia nami naihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lianna Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa ash-shadidu al-iqab wa huwa al-ghafuru ar-rahim. Ni lazima tumwogope Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkali mno wa kuadhibu. Kinyume cha kuadhibu, Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake. Ama khutba ya leo tutaendeleza khutba al-Jumaa al-madhiya au al-Jumaa iliyopita. Tulizungumzia mada inazungumza limadha nuhibbu ad-dunya au limadha na'maru ad-dunya wa kharrabna al-akhirah, kwamba sisi tunaimarisha sana maisha yetu haya ya kidunia, lakini akhira yetu tunaiharibu siku baada ya siku. Hii Waislamu ndio ilikuwa ni khutba ya Ijumaa iliyopita. Dunia ni nini Waislamu? Dunia ni sayari kama sayari nyingine alizoziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua ni sayari, dunia ni sayari, mwezi ni sayari na mengineyo ambayo Allah aliyoyaumba sisi binadamu hatuyajui. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Katika sura Yasin Mwenyezi Mungu anasema kwamba utakasifu ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa lugha wanasema subhana mansubun ala ta'dhimi, kwamba tamko lolote Mwenyezi Mungu anapolileta subhana, utakasifu ni wako Allah, manake kuna fi'lul mahdhuf au taqdiruhu taqaddastu subhana, manake nimemtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah sifa yake kubwa munazzahu ani kulli nuqsani, kwamba kila upungufu unaojua wewe kwake Mwenyezi Mungu haupatikani. Anna Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa muttasifu bikulli kamali, kwamba kila aina ukamilifu Mwenyezi Mungu amesifika nao. Na hiyo ndio ilmu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi yaqulu fi mahkam al-aziz wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. Hakuna chochote Waislamu kinaweza kuichomezea ilmu yake Allah, au chochote kinaweza kikaingia katika ilmu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona siku Simba na Yanga akicheza taifa, naona ndio uwanja wanajaa Waislamu eh? Sasa lifungwe goli, utawaona watu wote watapiga kelele, toa ukelele. Kwa kila mmoja atakayepiga ukelele, nikikuuliza wewe ni nani na nani, au ukelele wa Bwana Athmani Au bwana Ramadhani ukelele wake upo vipi? Au umeusikia vipi? Huwezi kujua. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, zile kelele mtakazozipiga kila mmoja Allah ajua ile kelele ya Hasan, ile ya Juma, ya Ramadhani, ile ya kadha wa hadha wa halul majarra. Wala yuhituna bishai'in, hiyo ni nakratun ihata wa shumul. Chochote unachokijua hakiwezi kuchomezea ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bishai'in min ilmihi, wal mim au min laysa litab'id wa innama yufidu bayanu liljins, kwamba chochote katika yale aliyoumba Allah, jinsia yoyote unajua wewe, Allah subhanahu wa ta'ala anakijua kinaga ubaga, na ndio maana huwezi kumkimbia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, waja wa Allah, limadha amartum ad-dunya wa kharabtum al-akhirah, mmeimarisha sana maisha yenu wa dunia, lakini akhira mmeharibu Uislamu. Dunia ni nini? Dunia ni sayari kama sayari nyingine alizoziumba Allah subhanahu wa ta'ala. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullu fi falakin yasbahun, kwamba jua haliwezi kutanguliwa mwezi wala mwezi hauwezi kulitangulia jua, au masaa ya dunia yakatangulia masaa ya Jupiter, haiwezekani Uislamu. Wa kullu fi falakin, kila kimoja katika njia yake aliyoiweka Allah kinaelea kwa makadirio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyo Allah aliyoyaumba hayo, sasa yeye ataka kukufahamisha hii dunia ni nini. Katika sura Ankabut aya 63 mpaka 64, Mwenyezi Mungu anasema innama hadhihi alhayatu dunya lahwun wa la'ibun, hakika si vinginevyo haya maisha ya dunia ni lahwun, ni upuuzi wa Uislamu, wa la'ibun, na ni mchezo. Qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa tijara wallahu khairur raziqin. Yani kuonesha kwamba swala la ibada kwa mwanadamu ndiyo iwe kipao, ndiyo lazima kiwe ni kipaumbele katika maisha yako mwanadamu. Limadha, kwa nini? Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi, yote ambayo mwanadamu unaojidaia yataondoka, lakini yale mwanadamu ulioyafanya kwa sababu yako wewe na ambayo yatakayokusaidia katika maisha yako hapa duniani na mbele ya Allah, hayo ndiyo yatakayobaki katika maisha yako na kukusaidia. Innama hadhihi alhayatu ad-dunya lahwun wa la'ibun, dunia hii Waislamu wallahi ni mchezo, ni upuuzi. Mmoja katika wasemaji akasema, lau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, kwamba lau kama hii dunia Waislamu ingelibakia milele katika maisha, dunia hii kama ingelibakia milele katika maisha, wallahi lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, ambaye mwenye haki ya kubakia katika dunia angelikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utazame ubora Mwenyezi Mungu aliyompa Mtume Muhammad, tazama azma Mwenyezi Mungu aliyompa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu kutokana na ubora aliyompa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu kampa khitab, kampa maelezo Mtume Muhammad katikati ya ibada. Katajwa Mtume Muhammad, tena sivyo hivyo, katajwa kana kwamba mtume yu hai na anahudhuria katika sala. Assalamu alayka, alkafu harfu alkhitab, amani ziwe juu lako Muhammad. Assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, kwamba Mwenyezi Mungu amsemeza mtume katikati ya sala, wewe unamsemeza Mtume Muhammad, assalamu alayka ya Muhammad, amani ziwe juu lako ewe Muhammad. Maana yake alkhitabu hadha yufidu ala man hadir wa laysa lilghaib. Ibn Ata Iskandari anasema maneno haya, Kwamba unaposimama katika sala unasema amani ziwe juu lako wewe Muhammad, unamsemesha ni yule aliyekuwepo, si yule ambaye alikuwa hayupo. Hakuna kanuni ya lugha ya Kiarabu inayozungumza assalamu alayka yufidu lilghaib. Hakuna mwanachuoni duniani anaweza kuzungumza maneno hayo. Manake unamzungumzisha ni yule aliyekuwepo. Ayuha, ewe Muhammad, ayuha maana yake unamzungumzisha pia ni yule aliyekuwepo. Ayuha rajul, ewe mtu, ayuha fulani, ewe fulani, manake yule mtu yupo. Hii ni adhma kubwa sana Waislamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ايش ماذا هو قال؟ Qala ya Muhammad innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kwamba Muhammad, azma yote mimi Allah nimekupa, lakini ipo siku utakufa na ulimwengu utauacha. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, ingelikuwa dunia inadumu kwa mtu, basi mwenye haki ya kubaki katika ulimwengu angelikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Ali anasema falau adna idha mitna turikna lakana mautu rahatan kulla hayy, lau tungelikuwa sisi wanadamu, subhanallah, falau anna idha mitna turikna, lau tungelikuwa sisi wanadamu tunakufa alafu tunaachwa. ايش ماذا قال؟ Falau anna idha mitna turikna, lau tungelikuwa sisi wanadamu tunaishi au tunakufa tunaachwa, basi uhai ungelikuwa ni raha kwa kila aliyekuwa hai. Yani kwa maana mtu ukifa kaburini huulizwi, ukifa hakuna moto, ukifa hakuna kadha wa kadha. Wallahi maisha ingelikuwa ni bora na utamu kwa kila ambaye alikuwa hai. Nyumba ya akhera huko mbele ya Allah la hayawanu, huko ndo kuna uhai wa Islam, huko ndo kuna maisha muqim, huko ndo kuna maisha yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imagine Mwenyezi Mungu anasema inna yawma inda rabbika ka alfin sanati mimma ta'udun, kwamba siku moja kwa Mwenyezi Mungu ni sawa na miaka 1000 duniani, ile ambayo wanadamu mnayohesabu. Ina maana kama Allah subhanahu wa ta'ala atakuhukumia kuingia jahannam kwa siku moja ni sawa na miaka 1000 ya duniani. Kuna aya nyingine Allah sema ta'ruju almalaikatu fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Unaona kule Allah ametaja miaka mingapi? 1000. Katika aya nyingine Mungu anasema siku ambayo malaika watapanda na kuteremka, kiwango cha siku hiyo ni sawa sawa na miaka 50,000 duniani. Huku 1000, huku miaka 50,000. Al-Imam Sakhawi anasema kwamba mwanadamu yoyote siku ya Kiyama, ili mpaka aweze kwenda kuipata pepo yake, atapitishwa vituo 50 vya kukaguliwa matendo yake bila nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwenzangu, wewe ndo mla riba, wewe ndo mtu wa dhulma, wewe ndo mzinifu, wewe ndo mtu wa liwat, wewe ndo mnywa pombe, wewe kila aina ya fitna na mabaya, wewe ndo imamu. Sasa niambie hali yako itakuwa vipi? Hata vituo vitatu utavuka wewe? Vile vituo vitatu utavivuka? Na wewe ili uingie ndani ya pepo lazima upitie. Al-Imam Sakhawi asema kwamba ni vituo 50, 50 mawaqif, vituo 50 lazima upite ukaguliwe quality ya matendo yako, yamekubalika mbele ya Allah, ni mazuri au yapo vipi? Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwa mwenye akili, hii dunia ni lahwun wa la'ibun. Qur'ani hii Waislamu, kama wanavyoona wanavyosema, Mwenyezi Mungu anapozungumza kwamba kusema dunia ni mchezo na dunia pia ni pumbawa, hakuna hapa Allah hajaeleza kumwambia mwanadamu asitafute maisha yake katika dunia. Wa inna mawaridatun, hakika kupokelewa kwa maelezo haya au katika dhima ya Mwenyezi Mungu kuionyesha dunia si chochote.
Ni kwa kila ambaye anayemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wewe unapokuwa umemuasi Mwenyezi Mungu, kufanya maasi, kuwa nje ya taa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakukumbusha kijana wewe au ndugu yangu au fulani, innama hadhihi alhayatu dunya lahun wa la'ib, haya maisha ni mchezo, unapoteza muda wako. Hii dunia si lolote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume anasema law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi min janahi ba'udah ma saqa kafira sharabatan min al-ma. Lau kama hii dunia Waislamu lau kama hii dunia ingelingana kwa Allah, yani dunia ingechukuliwa ikapimwa uzito wake kwa Mwenyezi Mungu, ukalingana uzito wake na bawa la mbu, uzito wa dunia lau ingepimwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uzito wake ukalingana na bawa la mbu, wallahi ma saqa kafira sharabatan min alma, kafiri katika dunia hii asingeweza kupewa hata tonye moja la maji na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuonesha kwamba ulimwengu ni kitu kidogo sana Uislamu, kuonesha ulimwengu si lolote. Na ndio maana Mtume akaupima akasema, rakaatani min salati alfajri khairun min ad-dunya wama fiha, rakaa mbili tu za sunna ambazo mtu tasali katika salati alfajri kabla hujasali subhi, rakaa mbili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairun min ad-dunya wama fiha, ni bora kuliko dunia na kila kitu. Hapa nitakupeni swali katika masala ya ilmu. Hakuna likuwa bora kama Mtume Muhammad, na hakuna sehemu iliyokuwa bora kama Makka. Sasa imekuwa vipi kwamba rakaa mbili ziwe bora kuliko kila kitu duniani na Mtume Muhammad kalazwa hapa duniani? Al-Imam Tahawi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema law wuzina la ilaha illa Allah ala kaffi al-yamin, lau ikichukuliwa la ilaha illa Allah ikawekwa katika mkono wa kulia, kisha ikachukuliwa pepo, moto, kila kitu alichokiumba Allah, ikachukuliwa arshi, na hakuna kiumbe kikubwa katika viumbe alivyoviumba Allah kama arshi. Arshi ndio katika viumbe vikubwa alivyoviumba Allah, ni arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna kiumbe kilichokuwa bora kuliko kila kitu kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa lau wuzina la ilaha illa Allah fi kaffi al-yamin, lau ikichukuliwa la ilaha illa Allah ikawekwa mkono wa kulia, kisha ikachukuliwa dunia wama fiha, kisha ikachukuliwa pepo wama fiha, kisha ikachukuliwa moto wama fiha, kisha ikachukuliwa idadi ya malaika wa kullu ma khalaqa Allah subhanahu wa ta'ala, na kila alichokiumba Allah kikawekwa katika mkono wa kushoto, la a'la la ilaha illa Allah, wallahi itakuwa juu ni la ilaha illa Allah. Waislam, limadha fiha tahyawna, kwa la ilaha illa Allah ndio mmepewa uhai wenu nyinyi Waislamu. Bila Mwenyezi Mungu nani ambaye atakayekupa uhai? Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, au mwanzo tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yeye Allah ndiyo mwenye milki ya kila kitu, biyadihi al-mulk. Al-Imam Ibn Taymiyyah katika Durarul Kamina anasema nasifu Allah kama tasafa binafsihi, tunamsifu Mwenyezi Mungu kama alivyojisifu mwenyewe. Biyadihi almulku, katika mkono wake Allah kuna nini? Kuna ufalme. Al-Imam Ibn Hajar Asqalani akasema lazim nuawil, katika kila kinachokuja katika sifa yake Mwenyezi Mungu lazima tukiwekewe ta'wil. Biyadihi almulku, Allah ndiyo mwenye nguvu zote za uumbaji. Lao ingeishia hapa maneno haya tungekuwa tuna shaka katika uwezo wake Allah. Allah akamaliza maneno kukutoa shaka, wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye Allah juu ya kila kitu Mwenyezi Mungu ni qadir. Hiyo ni sighatul mubalagha ala wazni fa'il, kwamba Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Utamtangulia Mwenyezi Mungu wewe kwa nini Waislamu?
Utamtangulia kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sasa huyo Allah aliyeumba haya maisha akakwambia ni mchezo na kila kitu, kisha akakwambia maisha ni nini? Alladhi khalaqa almauta walhayata, ni yeye kaumba umauti na uhai. Umauti ni nini? Inidabu alhayati qabla alwujud, kwamba mwanadamu aliyakosha maisha kabla hajakuwa nayo. Leo una mbegu unatembea nayo wewe mgongoni, huwezi kuitwa baba fulani mpaka uzae. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ile mbegu yako ajua atakayezaliwa pale atakuwa ni jambazi, atakuwa mwizi, atakuwa kila kitu. Hii ni ilmu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama Allah anayajua yote hayo na wewe una yaqini na Allah kuambia innama hadhihi alayatu dunya lahwun wa la'ibu, haya maisha ni mchezo na ni puuzi, kwa nini usifanye yale ambayo ma yuhibbu Allah wa yarda, yale ambayo atakayopenda Allah na yale ambayo atakayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ghurri ma yamin, amma ba'd. Waja Allah sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu, ziada na rehema Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh Muhammad Ali al-Halbus, mwanachuoni katika Jamia ya Al-Azhar Sharif, atoa historia moja kumzungumzia Nabii Isa alayhi salam, kwamba dhata yaumin kana nabiyuna Isa alayhi salam yamshi mashiyan, siku moja Nabii Isa alikuwa akitembea kwa miguu, anatembea Nabii Isa alayhi salam. Fanadhara, akatazama Sayyidina Isa pembeni, fa idhal mar'atu min kulli zinat, akamuona mwanamke ana kila aina ya mapambo, binti mzuri sana. Nabii Isa anamtazama binti yule, ya subhanallah. Fadhahaba liyataghatta wajhahu anha, au fadhahaba liyataghatta wajhahu anha, Nabii Isa akakimbia kufunika uso wake asimtazame yule binti. Faqalat, binti akasema kumwambia Nabii Isa, ya Isa, ewe Isa, akshif wajhak, toa tambara katika uso wako nitazame. Fa inni lastu bilmar'ati innama ana dunya, toa nguo yako hiyo bwana Isa, mimi si mwanamke, mimi ni dunia. Sayyidina Isa fataajaba ala dhalika min qawliha, ya subhanallah, ya salam. Kama Nabii Isa kaona ajabu kwamba yeye kwa macho yake kamuona yule ni mwanamke mzuri mrembo mno, lakini mwanamke anamwambia ya Isa, hapana, toa nguo yako, ana lastu almar'at, mimi si mwanamke, innama ana dunia, mimi ni dunia bwana, ambaye anawafanya watu wanakula riba, watu wanaiba, wanauana, wananyang'anyana kadha wa kadha, watu wanafanyana kila aina mabaya. Mtu amuua mama yake kwa sababu ya mali, azini na mama yake kwa sababu mtu apate utajiri. So unahangaika hangaika nini? Toa uso wako Isa. Sayyidina Isa ايش ماذا هو قال؟ Faqala alaki zawja, akamwambia bana, kama wewe ni dunia ambayo umekuja katika hali kama mwanamke, je, una mme? Faqalat, dunia akasema kumwambia Nabii Isa alayhi salam, ya subhanallah, ايش ماذا قالت؟ قالت يا Isa li azwajun laysa zawja, mimi nina wame wengi, sina mme mmoja. Kama duniani watu waliambiwa waoe wanne, basi mimi Allah amenipa watu wote ni waoe. Subhanallah. Mmoja katika masheikh wa Qadiria anasema da'i al-hirs ala ad-dunya fala da'i al-hirs ala ad-dunya wa fil 'aishi fala tatma. Acha pupa katika dunia bwana, maisha haya kuwa na tamaa ni mtihani sana mwanadamu. Al-Imam Muhammad Zannur rasema ibn Adama innaka lam tusbihu shay'an min ad-dunya illa waqad kana lahu ahlu qablak wa satakunu lahu ahlu ba'dak. Wewe mwanadamu katika hii dunia, wewe huna jipya utakalokuja nalo.
Kama wewe ni rais utatawala miaka 10, utaondoka tu, watakuja mwingine, imma kwa kufa au utaondoshwa kupinduliwa au kwa hali ya aina yoyote utatoka, wala shughuli katika dunia hazitosimama. Maana kuna baadhi ya makabila katika ulimwengu huu kwamba mme anakufa na siku hiyo hiyo mke wake aulewa. Da'il hirsa ala dunya wa fil aishi fala tatma wala tajma'u min almali fa innaka la tadri liman tajma'. Hii mali unayokusanya kusanya, lakini mali unayotafuta wewe mwanadamu, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, itumikie vizuri, itumikie katika toa yake Mwenyezi Mungu. Mali usitumie wewe kwenda kumwasi Allah. Wake za watu wakawa ndio watu wake za watu wakawa hawana amani, watu na wake zao hawana amani kwa mali aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man anta fi hadhihi dunya, wewe ni nani katika ulimwengu? Huna adabu na Allah wala huna adabu na viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya subhanallah. Mmoja katika wasemaji na yeye pia alizungumza, aturidu an takuna rafiqa qaumin lahum zadu wa anta bighairi zad. Sasa wewe yote hayo unategemea watu watakaa chini kusema Allahumma fillahu, kusoma hitma ndio wamalize kila kitu, alafu wewe ukawe na watu siku ya kiyama wao watakuja na mizigo ya mema, mizigo ya thawab, wa anta bighairi zad, ukaenda mbele ya Allah huna hata moja. Subhanallah. Hasan al-Basri ana maneno yake anasema, la takunu kalladhina kharaju min ad-dunya wama lahum min al-hasana, usiwe miongoni mwa watu ambao wameiacha dunia hata jema moja mbele ya Allah hawakwenda nalo Waislamu. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina al-a'mal ايش ماذا alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kuna watu watajiona wao duniani wamefanya mema mazuri sana, wakajisifu kadha wa kadha, mimi nimefanya kadha wa kadha, nimepigania dini kadha wa kadha. Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wote ukawa ni upuuzi. Hayo unayafanya ni kwa sababu ya nani? Kwa Sayyidina Isa alayhi salam akamuuliza dunia, alaki zawj, una mume wewe? Dunia akamwambia li zawj, li azwaj, mimi sina mume, nina wame. Sayyidina Isa alayhi salam akaiuliza dunia, akamwambia akullu qatalt, wote hao wame zako umewaua? Kalla qataltu. Dunia akasema wote hao nimewaua. Sayyidina Isa akiuliza dunia, ahzanti alayhim au ahzanti ala kulli ahad minhum, kwamba baada ya kuwaua kuna huzuni yoyote umeihisi wewe kama dunia? Dunia akasema ya subhanallah, ikasema kumwambia Nabii Isa alayhi salam, akasema hum yahzanuna alayya, kwamba hao watu wao ndio wanapata huzuni kila siku kuniacha, wa ana la ahzanu alayhim, mimi sina huzuni wao wakifa kama mambwa kama kadha wa kadha, mimi sina huzuni nao, watajua wao wenyewe. Kila mmoja atakwenda na mzigo wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Isa akaiuliza dunia, atabki alayhim, baada ya kuwaua hao watu unawalilia? ايش ماذا هو قال سيدنا عيسى؟ فقال لا والله انا لا ابكي عليهم وانهم يبكون علي, mimi siwalilii hata wakipelekwa makaburini hawa, mimi ndio wao ndio wananililia mimi dunia. Madha nini wameacha Uislamu? Sasa al-Imam Ibn Kathir kwa kumalizia khutba anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hesabuni nafsi zenu Waislamu kabla hamjaenda kuhesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hii unaifanya kwa sababu ya nani? Sala hii ni kwa sababu ya nani? Kazi uliopewa na majukumu kwa sababu ya Allah unaifanya kwa sababu ya nani? Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, hesabuni nafsi zenu kabla hamjakwenda katika hesabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hesabu iliyokuwa ngumu, hesabu iliyokuwa nzito. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kwa Allah kila nafsi inapelekwa na malaika wawili Waislamu. Wao wamekamatwa na malaika wawili. Malaika wa mbele anakwenda kusoma faili lako mbele ya Allah, Chukulia mfano umeingizwa Kisutu hapo, unateremshwa na malaika kwenye karandinga, gari kubwa lile, umeteremshwa na nani wale? Polisi, almuaskarun, wale mapolisi ambao wao wenye kule wamekutoa keko, wanakuingiza kwa hakimu, unakuwa na hali gani hiyo? Wajaat kullu nafsin ma'aha saiqun wa shahid, kwamba kila nafsi inakuja na saiqun, kwa Kiarabu ni dereva, malaika ambao wao wanakuja kukutolea ushahidi mbele ya Allah. Ya Rabbi, huyu alikula mali za yatima huyu. Ya Rabbi, huyu alidhulumu. Ya Rabbi, huyu alinyang'anya. Ya Rabbi, huyu alikaba akafanya kadha. Ya Rabbi, huyu alifanya kadha wa kadha. Huna ushahidi. Nahnu alyawma fi ad-duri wal qusur wa ghada sanakunu min sukani al-qubur. Ya subhanallah, leo tunatembea na mambo yote, lakini jua kwamba kesho utakwenda chini ya tani 7 za ardhi. Umekwenda na kipi Waislamu? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wanzuru madha dakhartum li'amalikum as-saliha liyawmin ma'adikum wa 'ardikum ala rabbikum. Mmekwenda na mema yepi mbele ya Allah? Mema ambayo nyinyi mmeondoka nayo duniani ni yepi Waislamu, ambayo wewe ukifika mbele ya Allah utajipiga kifua, ya Rabbi, ana fa'altu kadha wa kadha, nimefanya hichi na hichi. Yepi umekwenda nayo? Kwa kijana wa Kiislamu, kama ni mwanasheria wa Kiislamu, tumia vizuri nafasi yako aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ujue kwamba dunia ni dhibba, lakini tumikia dunia yako vizuri, lakini ujue kuna haki yake Allah na kuna haki ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni muuza magari, ujue haki ya Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni dalali, ujue haki ya kudhulumu mali za watu. Maana vijana wengi wa Kiislamu na mihadhara mingi ipitishwa kwa vijana wa Kiislamu ambao pia na wao ni madalali. Unachukua kodi ya mwezi mmoja ya mtu ambaye ni fakiri. Hii si haki yako, utakwenda kulipa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuhasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Tutazame nafsi zetu, nini tumefanya. Jua baada ya haya maisha ni sisi kuelekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja akaikuta hesabu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.